Yani wewe usije ukashinda naye kwa sababu yani huyo alishashinda. Unaona eh?
Mzee Mwingira.
Ehe, Mwingira sio anaitwa huyo. Alipreach siku moja about hiyo scenario ya Lissu. Amebakia kwa sababu fulani. Kwa hiyo usije ukashinda naye wewe. Sasa just imagine Lissu amepigwa, amemiminiwa risasi. Najua risasi moja tu inatoa life, si ndio? Ikipigwa the right end, yani kona sahihi. Sasa amepigwa nyingi ambazo zimeingia kwenye mwili wake ni 16 bullet, na zote hizo zimeingia, jamaa anatembea, ndo huyu mguu mmoja mfupi na nini, amekuwa kuwa hai vipi? That's is a miracle, anajua Mungu. Waliopanga kumtolea maisha yake sasa hivi mwaka wangapi huu tumeshasahau, wameenda mapema na ulinzi wote na magari yote na yani kila kitu. Kwa sasa you have to be extremely careful yaani unakwenda una approach hivi vitu ambavyo vina security guard ya mbinguni, ni I should say, kwa sababu sio security ya watu wanaonekana, hapana. Invisible hiyo security. Inabidi uwe extremely careful yani on your approach, otherwise utajikuta unaingia FT 6 chini, anakuja kutoa rambirambi pale na kuweka maua, unabakia da, yani imekuwaje sasa, imekuwaje? Hmm. Kwa sababu bwana amebaki for some reason, this is me, I believe that way, kwamba amebakia kwa makusudi, na makusudi is just a matter of time, na ndio maana inatokea haya yanayotokea.
Na yule dereva siti kwa nyuma yule nafikiri hakurudigi Bongo tena yule dereva wa Lissu.
Walikuwa wanamtaka kipindi fulani, wanamtaka ili wampoteze. Naona jamaa akaona taratibu nye. Andrew Morgan, hujakuwa free ndugu yangu. Kwa yani ukiangalia scenario ya Lissu ndio maana yani you just need to be like unampa tu Mungu utukufu wake kwa sababu ni very rare kwa scenario inatokea. Juzi kati hapa mmeona ya India ile imepiga chini, mtu mmoja amepona. Kuna mwanamke yule anaitwa Malala Yousafzai kule Islamabad Pakistani kule alipigwa na wale jamaa wale risasi ya ubongo, ubongo ukaruka huko. Kuna yule congresswoman America kule alipigwa pia risasi ya ubongo, ubongo ukamwagika, watu wakaweka vizuri akapona. Yani ni Mungu tu aamue kwamba you still have some days on this earth, basi utapumua tu wewe, hata upigwe sijui ubongo ufanyeje na nini, yani utasimama. Na hiyo ndo inaweza tukacompare na scenario ya Lissu kulingana na injury ambazo alisustain alafu bado yupo. Unaona, ni kabisa huo ni muujiza, kwa sababu kama wangempeleka Muhimbili tu pale, ingekuwa mapema, kwa sababu intention yao ingekuwa accomplish, lakini ndio wakapeleka sehemu kidogo ya nani. Lissu mwenyewe anakuambia amefanyiwa operation sijui ni 25 sijui, utafanyiwa operation 25 ndugu yangu, hayo si mateso, lakini thank God you are alive. Kwa hiyo kuna a bit of like miracles, tena sio miracle ya kitoto. Kwa sasa ndo huyo tunasema ndio atakwenda kuiongoza Tanzania, ataitoa nchi, ataipeleka kwenye ahadi zake sahihi, na ndio amewekwa ndani. Kwa hiyo da, kama wanavyosema kwenye hii title yao hapa bwana, kwamba mbele mbele kuna mwanga. It's real man, mbele kuna mwanga.
Eh, kaka hizi
Yeah.
tunamwongelea sana Tundu Lissu hapa na mambo yanavyokwenda, lakini kuna kitu kimoja tunasahau. Viongozi wa Chadema wamepigwa marufuku hii ya kutoka nje ya nchi. Mtu pekee anayetoka na kuingia anavyotaka ni huyo rafiki yake na Abduli, na ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Hatujawahi kuliongelea kabisa hichi kitu, hatujawahi kukiongelea kabisa hichi kitu kwa sababu hakipo sawa. Ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, na kama tunasema kuna mikakati na mipango inayotakiwa ipangwe ya kupambana na hii serikali inayochukua roho za watu na watu wanatekwa.
Hatujawahi kujadili hiki kitu na hatujawahi kupeleka haya maswali muhimu kwa viongozi. Sijui kama mnanielewa nachosema.
Ulivyosema ya ulivyosema anayeruhusiwa kutoka ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, si unaelewa tu is as easy as that kwamba ambao wako nao watakuwa free, wale ambao wako straight up na nachokisema hawatazuiwa. It's as simple as that. Umeona? Sasa kama unawazuia kwa namna hii au ile, lakini ndo hivyo, ni serikali ambayo ime prove kwamba inafanya mambo kinyume kabisa na sheria. Sheria zipo, unajua sheria ziko, tena sheria ni nzuri kabisa. Sheria za Afrika za Tanzania wamezichukua kwa mkoloni Mwingereza. Sheria nyingi tu zimechukuliwa kwa mkoloni, yani kwa zikitumika sawasawa, mbona shaka hakuna, lakini zipo na hazitumiki ipasavyo, na hazitumiki ipasavyo kwa sababu kuna some orders. Sasa kwa namna hiyo unafanyaje? Amewazuia kweli. Nani alijaribu kutoka akaambiwa, ah, hutakiwi kutoka, pasipoti yako ilete sijui Dodoma sijui nini. Lema kipindi kile, sijui kama alienda Dodoma akasubmit pasipoti ambayo ni yake, pamoja na kwamba serikali inasema ni pasipoti yetu, sijui imekuwa vipi. Kwa hiyo watakaozuiwa kutoka ni hao, watakaoachiwa kutoka ni wale ambao sidhani kama wale wakina Kigaila, Mwalimu nani wote wale wanatoka sasa hivi, wale kwa Chauma bwana, wale wako sawa eh? Lakini Heche aseme anataka kutoka, ataambiwa ah, wewe unatoka vipi bwana wewe? Wewe uko under house arrest bwana. Sasa house arrest on what basis? Sijui mimi. Mama James sijakusikia ukiongea anything ya. Mama James alafu nimemuita Mwalimu Kennedy chini pia naye hajapanda nikamsikia. Ila ndugu yangu Mwamba nadhani umeelewa na Mwamba. Mwamba nadhani umeelewa na mwingine OJ nadhani umeelewa vizuri bwana.
Yeah,
Hata ndugu yangu Edson hapa nadhani pia picha imekaa sawa sasa. Kwa nini tuko hapa tulipo?
yeah, mmefight, mmefight, mmefight. Good, safi, mmefight. Ah, kwa story ya tu ulionipa hiyo mzee, mmefight.
Yaani unasikia bwana, kwenye hii kampeni ile ya uchaguzi wa Lissu na Mwamba tulikuwa na kampuni na ile kampeni ya Mwamba Must Go, kwa kukawa na kampeni, wale wajumbe wote waliotoka kutoka mikoani huko walisafirishwa kwa mabasi kwa gharama ambazo zimetoka hapa kuwaleta Dar na kumake sure ambao alikuwa anawataka hapo awataka Dar awahonge, walikuwa wanafuatwa kwenye hoteli zao walikofika huko. Ilikuwa kama akikusafirisha
Eh.
kwa Mbowe akikusafirisha kutoka huko mkoani, ukija kwenye hoteli utakayofikia, basi utakaa hapo, utoki nje wala nini, utapewa hela unaotakiwa kupewa. Ukifika unakwenda kutiki yes, kama alivyotuambia Kikwete, unakwenda kutiki, alafu unachukua kibunda chako unatimka. Kwa wakawa wameshatujuza tayari kwa bwana, tukipelekwa kule na gharama za Mbowe. Hebu just imagine kwenye mkutano mkuu kama vile chama kinatakiwa kiwe kimeshapanga hii kitu beforehand, probably a year or two. And hata budget imeshawekwa kwamba kutakuja wajumbe 1,000 au sijui 900 kutoka sehemu mbalimbali. Transport yao itakuwa imeshakuwa organized, watalala wapi na kadhalika. Lakini shockingly unaambiwa aliyekuwa anawasafirisha ni Mwamba. Sasa kama mimi nakulipia nauli kutoka Singida huko uje Dar ulale sijui Ubungo hoteli nikulipie chakula nini, alafu kampigie Lissu, si umeona tayari rushwa nyingine. Kwa hiyo ikabidi Sauti ya Tanzania sasa ianze kufanya mchakato Hela tuwalete hawa watu da wakae kwenye hoteli mbalimbali wasiojuana, ili wakiingia pale ukumbini pale Mlimani City wanakwenda kufanya kazi moja tu. Acha.
So kwa maana nyingine ni kwamba jamaa alikuwa ameshatengeneza chain ya kuhakikisha kwanza kwamba kuanzia mtu wa chini wa uongozi wa chama anamtegemea yeye kwa namna moja ama nyingine
100%, 100% na hela yani hivyo na hata hela ilikuwepo pale, walikuwa wanaenda kugawana hela chooni.
kwa hiyo miaka yote.
Kulikuwa na vita chooni pale Mlimani City, watu wakikutwa chooni wanafanya nini? Walikuwa wanapewa hela bwana, wewe umekuja hapa, umekuja kuja vipi? Haijulikani, haijulikani umefikia hoteli gani, basi kuna mzigo huu, usije ukatuangusha bwana. Mambo yote yameonekana.
Kwa hiyo yote hiyo ize alikuwa anapambania kwamba awe abaki kwa mwenyekiti ili iweje kama alikuwa hana hiyo nani dhamira ya kuleta kwa hiyo ilikuwa kwa ajili ya nini anataka?
You tell me eh? Kwanza kama ukifikia stage ya kununua kuna some benefit hapo, tena benefit sio ndogo. Yaani
Mimi ninajibu la kwa nini alikuwa ananunua watu. Alafu kaka hizi kabla sijamjibu huyo hiyo kesi ya kampeni ya kununua watu, kampeni chafu hiyo ya kununua wajumbe, unajua hiyo ndo ilimpeleka mzee wetu Dr. Slaa jela, kwa sababu alikuja kuiongelea hapa kwamba ana taarifa Samia kupitia watu wake wa usalama ambao sasa hivi ishajulikana. Kuna yule sijui ndo mwenyekiti sijui kamati ya siasa wa serikali anafanya sijui kuna cheo, hata shangazi Maria na kaka Sinki wanamuongelea sana mwana CCM ambaye anashughulika na masuala ya kuwanunua wachauma sijui kuwalipa na vitu kama hivyo kupitia Ikulu. Kwa hiyo kuna hela hiyo aliopewa sasa Mbowe ya kununua hao wajumbe ambao watamhakikishia kubaki kwenye ushindi sasa kwenye namba za kura za wajumbe wa 1,000 na kitu. Kwa hiyo Dr. Slaa alipopata hiyo taarifa akaja kutujulisha hapa, ndio ikawa kesi ya uhaini, akashikiliwa huko mpaka ule uchaguzi ulipoisha, na kuona na uchaguzi wenyewe ameshapoteza uchaguzi wa huru na haki, ndo wakaja wakaondoa lile shtaka. Kwa hiyo
Naomi siku ile Dr. Slaa alikuwa anaeleza hizo detail hizo ikiwa Tanzania ni saa 7:15 tulikuwa tupo Watanganyika House, akasema Rozi, polisi wananigongea saa 7:15 usiku asubuhi, yani ile early hours in the morning, yani usiku labda bongo nasema saa 7 za usiku, yani 1:15, na alikuwa yupo kwenye clubhouse. Kwa hiyo tukasikia tukaambia polisi wananichukua wananipeleka sijui kwenye Mbweni sijui wapi. Tulilianzisha time ile ile. Yani kama angekuwa hayupo clubhouse Naomi, wangeweza kumfanya kitu kibaya sana, kwa sababu ingekuwa information haijakuwa passed kokote, lakini wamegonga Dr. Slaa akiwa anaongea clubhouse nyumbani kwake. Wamekuja hapa polisi, gari tatu zimekuja, wanasema tunaenda. Mzee wa miaka 70 na ngapi, ambaye ungeweza kumwambia mzee, tunakuhitaji asubuhi polisi saa 3, wewe lala, utakimbia, utakwenda kokote, au hata kama ungesema atakimbia, labda okay, pasipoti yako iko wapi, tunaichukua na nini na nini. Hawakuweza hata kusubiri, wamesema tunambeba hivi hivi. Unaweza ukafikiria yani how bad it is.
Mwamba, kuna kitu uliuliza nikataka kukujibu eh? Hebu nikumbushe.
Kwamba huyu kama heka heka zake zote alikuwa anasafirisha watu anawalipa abaki kwenye uwenyekiti. Kwa hiyo ina maana huyu aliharibika zamani basi.
Mi nafikiri jibu tulilipata kwenye hii no reforms no election.
Wakati uchaguzi ushaisha na Tundu Lissu akasema agenda ilozungumziwa na vikao vyote vikuu vya chama ya no reforms no election, licha tu ya kwamba kuibadilisha hii lazima kufanyike vikao vingine kama vile vilivyopitisha ama mabaraza makuu ya chama, ndio unaweza sasa mkasema hatutaki no reforms no election, tunaenda kunyongwa kwenye huo uchaguzi. Kwa hiyo Lissu akasema kama wenzangu mlifanya hii no reforms no election kuwa tu namna ya kuongeza dau, kwamba mnatingisha alafu serikali wape pesa. Mimi na kwa kuwa tayari ndo alishakuwa mwenyekiti na katiba yetu, katiba za taasisi zetu nyingi Afrika huwa tunampa mwenyekiti mamlaka makubwa. Kwa hiyo akawa tayari yeye ndo mwenyekiti, akawa anamwambia mimi nasimama na hii, kama nyinyi mlikuwa mnaandaa movement ama mnaandaa tukio ili kuongeza dau kwangu, mimi kama mwenyekiti nasema hapana, tunachukua no reforms no election kwa sababu ndio njia pekee ya kuwalazimisha walete uchaguzi ulio huru na wa haki na kuokoa maisha ya watu kuuawa katika kila uchaguzi. Kwa hiyo jibu la swali lako ni kwamba ni kweli Chadema hiyo biashara tulikuwa tunaongelea hapo awali, tuliongea kama tulivyokuwa tunaongea hapo mapema kwamba tulikuwa tunaona labda yeye mfanya biashara miaka mingi amekaa kwenye chama bila kufanya shughuli zake za chama, mara kafungwa kwa sababu ya siasa. Tuliona alikuwa na muda kwenda kupumzika, lakini ukweli ni kwamba hakuna hiyo biashara ya maana huko alikuwa anafanya kufanya. Biashara yake ya maana ilikuwa ni Chadema, na hata Msigwa aliwahi kuulizwa kama anajua biashara za Mbowe kwa sababu yeye alikuwa rafiki yake, wamefanya wote siasa muda mrefu, akasema yeye aliulizwa huko, akasema mimi najua biashara mbili za Mheshimiwa Mbowe. Mchungaji Peter Msigwa akasema biashara ya kwanza ninachojua mimi ni Chadema ya Mbowe, na biashara ya pili ninayojua mimi ya Mbowe ni Chadema. Kwa hiyo unapoongelea biashara ya Mbowe kubwa kabisa kama zipo, kulikuwa na ile Bikanas hapo, tulikuwa tunaenda tunacheza twanga pepeta pale usiku wa twanga pepeta kwa sisi wa zamani kidogo, tunaongelea hii miaka 2000 hapo nyuma, na hiyo na kampuni yao ya magazeti ambayo baadaye ilipitia misukosuko kwa kutumika kuitangaza Chadema na shughuli zake. Na kuna hiyo hoteli ya kule kwao kijijini huko, ambao wamefika huko, kuna hiyo hoteli ya Mbowe, na kama kuna biashara zingine labda zinajulikana kama ni Nairobi ama China huko sijui, lakini biashara yake kubwa ilikuwa Chadema kwa sababu alikuwa hapo ndo anaweza kutengeneza billions bila ya kulipa kodi na bila kulazimika kufuata mzigo wote China au pesa ambayo labda baadaye wangegombana kama alivyofanyiwa na Magufuli kwenye Bilcanas pale. Kwa hiyo biashara kubwa ambayo ilikuwa hiki chama. Kwa hiyo jibu la swali lako ndio hiyo kwamba aling'ang'ania hiki chama kwa sababu alikuwa anajua anapata hela, alikuwa anapata pesa, sababu hata Mheshimiwa Lissu unashangaa kwa nini mnasema Lissu friji yake aligandishi, kwa sababu kama mnamfuatilia Lissu friji lake linagandisha kwa sababu Lissu anasema hata kuna siku Mheshimiwa Heche aliwahi kurudia hichi kitu sema tunatakiwa tu tuwe tunayapa kidogo tafakuri maneno ya viongozi wetu hawa, kwamba kuna vitu tangu kipindi kile anachukua fomu anagombea hii na ile sintofahamu zinazotokea kwenye majimbo kwenye chaguzi. Aliongea akiongelea hivyo vitu sitofahamu kwenye chaguzi wakati wa kampeni ule, na alipokuja kuongelea sasa Namna Chadema ilipofikia, alikuwa anatuambia kwamba kuna vitu nikija kusema hapa hata hichi chama cha naona kitakufilia mbali, kwa sababu kila mtu itabidi atatafuta pa kwenda. Kwa hiyo kuna vitu nitajizuia, sitovisema, lakini wote tunajua kwamba chama kilifanywa biashara ya mtu. Mtu alikuwa anaongeza dau, anatengeneza movement, anauza vijana, naamini anashawishi vijana wanamsikiliza, wanatengeneza hiyo movement, vijana wanakwenda mbele yake, yeye akawa anajiita jenerali, watoto wa watu wanauawa, alafu yeye kwenye kutuliza sasa anaambia nipeni hela, si mnaona nilivyo wa moto, mimi nitaidondosha CCM hiyo msipokuwa makini. Kwa hiyo kwa namna kama hizo ndio tunaambiwa alikuwa anatumia kichama kupandisha dawa, anaenda anatuuza huko, anachukua hela anaenda kama anajenga hoteli South Africa. Kuna mtu hapo nyuma ya chati anasema ana hoteli South Africa. Inawezekana kwa sababu kama unafanya biashara kama hizi na kina Samia na kina Kikwete huko na kina Magufuli, unachukua hela unauza wengine, unajenga hoteli, alafu unachukua hela ambayo pesa chafu, ulipii kodi, unalindwa, unawekewa kwenye akaunti, hakuna anayekuuliza hii pesa imetoka wapi. Wanatakatisha pesa huko na mafisadi wenzake, kwa sababu nchi yetu ipo corrupt, iko corrupt sana nchi yetu ipo kwenye kiwango cha corrupt ambayo miaka ya nyuma kabla ya Kenya hawajatengeneza ile katiba yao ilikuwa ni nchi ambayo inahesabika Kenya kama corrupt, kwa sababu kila mwanasiasa Kenya alikuwa anawaza kwenda kutengeneza pesa. Kwa hiyo kuna wakati Kenya ilikuwa unaogopa kulinganisha siasa ya Kenya na nchi yoyote ya Afrika Mashariki, kwa sababu Kenya walikuwa na siasa chafu, nchi yao ilikuwa corrupt, watu walikuwa wanafanya siasa za pesa. Sasa hiyo biashara ndo kwa sasa iko huku kwetu. Kwa hiyo swala la Mbowe anafanya biashara China ama ana hoteli South Africa, Tanzania, Nairobi, Dubai, inawezekana kwa sababu ameuza roho za watu. Mimi hakuna kitu kina nitakuja nitaanzisha mjadala Mbowe atakapoenda Chauma, kitu ambacho nitataka tujadili Ben Saanane, kwa sababu Ben Saanane alikuwa msaidizi wa Mbowe, mtu wake wa mkono wake wa kulia kipindi cha Kikwete pale pale mpaka anaingia Magufuli na Ben Saanane alikuwa anaamini yupo kwenye mikono ya kiongozi wa chama ambaye atajua namna ya kumlinda, kwa sababu alichokuwa anafanya anajenga chama, anatafuta makosa ambayo yapo CCM na anajaribu kuyaongelea kama vile ambavyo sisi wengine tunafanya hivyo. Kwa hiyo kilichokuja kumtokea Ben Saanane kwenye mikono ya Mbowe kama kiongozi wake, alafu tunaenda mwaka wa 10 sijui wa saba sijui wangapi, hatuna taarifa zozote, tunakuja kusoma tu kwenye vitabu kwamba aliuliwa Ikulu na bunduki ya Magufuli, alafu kuna mtu anaonekana kama vile ndo kiongozi wa chama aliaminiwa na vijana waliokufa kikatili hivyo, anaonekana anakaa nyuma ya kiti cha watu wa Ikulu kwa sababu Magufuli amemuua Ben Saanane, ni Samia akiwa makamu wake. Huyu mzee anaenda anasimama nyuma ya kiti cha Samia, katikati ya watu wamepotea, tunamtafuta Deus Soka hapa, tunamtafuta Mdude, tunatafuta kina Mlai, tunamtafuta ule Amani wa Mwanza. Watoto wengi wamepotea, watoto wamepotea ndani ya chama wamepotea utawala wa Magufuli, Samia akiwa makamu, na wamepotea kwenye utawala wa Samia. Anaenda anapiga picha na Samia, yani kana kwamba ameshiriki kuua au watoto wetu, kwa sababu vinginevyo angekuwa na chuki, angekuwa ana hari ya kusema kwa nini nishirikiane na mtu ambao unapoteza vijana na hawajulikani walipo lakini imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo nafikiri mimi tutaifufua kauli ya Mheshimiwa Lissu ya kusema kwamba kuna vitu tukiviongelea hapa Hii nchi kila mtu atatafuta pa kwenda. Nafikiri itakuwa wakati sahihi sasa kwamba inabidi hayo mambo ambayo yalitakiwa yasemwe yasemwe ili hata huko Chaumma alipoenda wajue unajua ni watu tu matapeli ambao wameshirikiana kwenye mambo mengi ya kuuza kuua vijana, lakini lazima pia wananchi yawafikie. Kwa hiyo Mbowe ameuza watu, kama ni tajiri, utajiri wake ndo huo una damu za watu.
Dada dada Naomi,
Tuendelee ndugu yangu, karibu.
dada Naomi na kaka hizi, kabla hajaondoka, kuna swali nataka niulize. Aligusia hapo kaka hizi kuhusu uchaguzi wa mwaka 92. Nakumbuka kwenye uchaguzi huo chama kikuu cha upinzani ilikuwa ni NCCR Mageuzi. Sijui kilikuwa kina sera gani, kwa sababu ukiangalia hata uanzishwaji wa jina lake NCCR ni the National Convention for Construction and Reform, ambayo ilikuwa inamaanisha nini, jukwaa kama la kitaifa kwa ajili ya ujenzi na reform. Sasa sijui walikuwa walichokuwa nakiongea kwenye kampeni yao ilikuwa ni hiyo hoja au ilikuwa tu ni kwa ajili tu ya kuanzisha jina au waliona hichi kitu wakakipuuzia. Sijui waliona nini, yani sijui moment walianza na kitu gani na walipotea wapi. Maanake hapo nafikiri ndio palikuwa pa kushikilia tangia kipindi hiko. Sijui nyinyi mna experience ya kipindi hiko, sijui mliona kitu gani kwenye NCCR kipindi hiko.
Mimi binafsi kaka hizi nafikiri anaweza akakusaidia kwenye falsafa ya NCCR Mageuzi kwa faida ya wengi. Kwa kweli mimi sikuwahi hata kufikiria. Mimi nilichokuwa najua tu ni zile siasa zetu za mlalahoi kwamba tulikuwa na waziri wa mambo ya ndani, sijui tulikuwa na waziri makamu wa rais, sijui makamu wa waziri mkuu Lyatonga Mrema. Baadaye kwa sababu mimi nakumbuka Lyatonga alikuwa anafanya kazi kama vile ambavyo alivyokuwa anafanya Magufuli, alikuwa anatumia hiyo nafasi yake, analazimisha hiki kifanyike hapa, anaibukia huku. Nakumbuka dadangu mwaka 91 alikuwa amejifungua pale Muhimbili, lakini alikaa pale siku 10. Muhimbili ilikuwa haina maji ya moto, kwa hiyo ilikuwa shida kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anataka ionekane anataka watu wanapata huduma, wanatibiwa, wanakuwa salama, wanarudi nyumbani. Good, habari njema, lakini kulikuwa na hizo changamoto. Sasa ilibidi unachemsha maji pale nyumbani kidogo, unaweka kwenye kidumu, unaenda kule. Mwaka 91 ule nakumbuka niko na miaka 15. Kwa hiyo nampelekea maji dada, anapata maji ya moto, anaoga. Kwa hiyo ikawa kidogo ndo hivyo. Nilikuwa kijana, lakini kwa sababu nilikuwa na akili yangu timamu na nilikuwa naishi nasoma hapa Dar es Salaam, kwa hiyo nikawa kwa kweli naona watu wanaongelea zile kasoro, lakini pia na kumsifu. Sasa alipokuja kuongelea kujibu hoja yako, alipokuja kukorofishana huko CCM na kwenda hiyo NCCR na kuja kwenye uchaguzi 95 pale sasa, na mimi nikawa nakumbuka mimi uchaguzi ule ndo ulikuwa uchaguzi wangu wa kwanza, nilipatiwa haki ya kujiandikisha na kupiga kura pale kwetu. Kwa hiyo ilikuwa tu ni ile hamasa, yani mimi naona kama tu tulivyoletewa Lowassa ile na Mbowe, kwa sababu alikuwa ametoka huko CCM ndio yuko NCCR na ile motomoto wake aliotoka nao CCM huko kagombana na Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Ikawa ndio kama ile tu ya Lowassa na Kikwete. Kwa hiyo ikawa sasa ikawa kuna hiyo amsha amsha ya uchaguzi na huyo mgombea ndo ni maarufu kipindi hicho, maarufu ametokea CCM, alafu kuna kitu nilikuwa nakiona kwa sababu mimi nilikuwa na mamangu mdogo alikuwa mwanajeshi, alikuwa anakaa kambini jeshini. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa wanakuja kule nyumbani, wanakaa nje wanapiga stori, wakawa anasema yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi na atampigia kura Lyatonga Mrema. Kwa hiyo baadaye ikaonekana kama kuna ushawishi kwamba watu wengi sana wamemfuata Lyatonga na watampigia kura. Kwa hiyo vitu kama hivyo mi nakumbuka tu hiyo amsha amsha ule uchaguzi, lakini falsafa kwa kweli, atakuja mtu ambaye labda kidogo umri ulikuwa umesogea, anaweza akatusaidia, kwa kweli, lakini kwa akili yangu tu ndogo ya wakati huo, na nikirudisha upeo nyuma, nikijaribu kufikiria namna ilivyokuwa falsafa ya NCCR Mageuzi na ule uchaguzi wa mwaka 95, naona narudi nyuma kwa ile mbilinga mbilinga ya Dr. Slaa na Kikwete, alafu akaja Chadema akashiriki uchaguzi, kwa sababu hata Chadema wenyewe walichelewa hata kumwandalia sera, kwa sababu hata yeye wakati anazindua kampeni zake tuliona tu pale anajaribu kutuambia elimu, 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 na hiyo sera ambazo zitakuwa za chama tutaziweka online. Nakumbuka alisema kitu kama hicho, ilikuwa mjadala kidogo, sababu hata yeye alikuwa anajiandaa kupata kujua sera za Chadema kama nitakuwa sawa, kwa sababu alikuwa yeye alishabanana huko kwa majizi wenzake na matapeli hayo, wauza nchi, wala rushwa wa CCM. Ghafla tukaletewa huku Chadema, tukaambiwa huyu mtu ni mchango kwenye siasa za upinzani, anakula zitatuinua kwenye siasa za upinzani. Kwa hiyo kilichotokea kimetokea na maisha yakaendelea. Kwa kweli swali lako zuri, manake kujirudisha nyuma pia ni jambo jema. Tukipata, namuona dokta yupo hapa, labda kwa umri wake anaweza akatusaidia falsafa ya NCCR Mageuzi na Lyatonga Mrema ilikuwa ni nini na sera yao hasa ilikuwa ipi? Dokta, karibu sana.
Yeah, mi nitajitahidi kuongea, niko barabarani eh. Sijui kama mnanisikia.
Tunakusikia.
Tunakupata, tunakusikia.
Okay. Sasa mkumbuke kwamba ule uchaguzi wa kwanza, tukirudi nyuma, umeongea vizuri kuhusu Lyatonga. Lyatonga alikuwa anafanana kaliba yake ya alikuwa waziri wa mambo ya ndani kwanza, alikamata kamata sana watu na alikuwa straight to the point, na alikuwa na overshadow hata waziri mkuu, na nafikiri kipindi hicho waziri mkuu, mtanisaidia, alikuwa ni Salim au sikumbuki vizuri, na ilibidi Lyatonga apewe naibu, nafikiri waziri mkuu vile vile na waziri wa mambo ya ndani. Sasa yaliyotokea ndani ya CCM hiyo 1995, kwa sababu wakati huo bado Nyerere alikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kisiasa, na nafikiri Nyerere labda, I'm just speculate, hakumtrust Lyatonga kuchukua nafasi ya mzee Mwinyi vile vile na Mwinyi mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu CCM wana katabia fulani kama wewe sio mwenzao hawawezi, hawakuamini yani, ndio nataka kusema. Ndio kwa maana Lyatonga akaona bora aende NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi, watu walioianzisha kile chama Ni watu wale wale walikuwepo katika system ya serikali ya Nyerere, wakina Mapalala nafikiri, wakina shanza kuwasahau majina, wakina Manuel Makaidi nafikiri, wakina kuna mmoja alikuwa Maberu, Maberu nani wale. Anyway, sasa sera za NCCR Mageuzi zilikuwa wanataka kuleta mabadiliko Tanzania na maendeleo kwa Tanzania, kwa sababu katika mwaka huu wa 1900, katika kipindi ambacho tulikuwa tunakipitia toka kwenye mfumo wa chama kimoja hautofautiani kabisa na katika kipindi hiki Watanzania wanachokipitia, kutokuwepo na ajira, elimu mbovu, kitu kingine niseme nini, yani umaskini na kutokuwepo na infrastructure nzuri, in terms of mabarabara, upatikanaji wa maji, umeme, usafiri, kila kitu ambacho Watanzania wanakiexperience sasa hivi. Watanzania katika kipindi cha miaka 80 mpaka wakati huo mwaka 1995 ndio hicho hicho tunachokiexperience sasa hivi. Kilichoongezeka kwa sasa hivi ni utekaji, utesaji na uuaji wa Watanzania. Hivyo vitu vilikuwa havipo kipindi hicho cha miaka 80 na 95. Kama vilikuwepo, labda kutokana na kutokuwepo na utandawazi huu tunaozungumzia sasa hivi na teknolojia, tunaweza sema labda hivyo vitu vilikuwa vinatokea kwa usiri sana. Lakini sasa katika uchaguzi huo CCM ilikuwa wananchi hawaitaki, waishaikataa. Ni sawasawa na leo hii tunaozungumzia, wananchi hawaitaki CCM, imeshindwa kudeliver vile vitu ambavyo wananchi walivitegemea: elimu bora, afya, dadangu amegusia hapa, ajira, labda na angalau kuleta upinzani, sio kuleta upinzani, kuwatoa madarakani hawa watu wa CCM. Asante sana jamani kwa kusikiliza.
Nimekuelewa sana huku mbeleni sana na pia mwanzoni hapo, lakini kumbe nimepata picha nyingine ambayo sikuwahi kuifikiria. Uanzilishi wa chama cha NCCR Mageuzi, lengo lao lilikuwa ni hiki ambacho kinazungumzwa na Chadema sasa hivi, lakini kumbe walivyompokea Mrema akaja kuwatoa kwenye reli kabisa ile misingi ya chama ambayo walikuwa wameikusudia na kuianzia kuhusu reform na construction ya taifa, wakatoka wakawa haijadili tena, na kilichotokea kwa and the same thing kilichotokea kwa Chadema walipompokea Lowassa akawatoa kwenye hoja ya kuhusu ufisadi na kuhamia katika hoja nyingine ambayo zilikuja baadaye. Kwa hiyo kumbe matatizo ya upinzani yamekuja baada ya kupokea watu nje na kwa nia tu ya kupata shazi wafuasi wa ghafla na ikasababishia pia kutoka kwenye reli na kukosa mwelekeo, na ndo matokeo ya mpaka tumefikia hapa hivi leo tulipo.
Mimi nakubaliana na wewe 100% na kuna kitu kimoja ambacho mi nafikiri hata viongozi hawa wa hivi vyama vingine vya siasa ambavyo viko madarakani wanashindwa ku communicate na wananchi ni kwamba ni lazima ujenge chama na usiwape matarajio, ni matarajio wananchi ya haraka haraka. Lazima ukijenge chama Na lazima hiki chama kinavyojengwa kiangakuja. Ukikitazama Chama cha Mapinduzi, ukikitazama Chama cha Mapinduzi hiki, Chama cha Mapinduzi hakipo kwa generation ya kesho wala ya sasa hivi. Nafikiri watu hamtanielewa. Chama cha Mapinduzi nikisema kwamba hakipo kwa generation ya sasa hivi na ya kesho, nina maana gani? Chama cha Mapinduzi kimejengwa kwa generation ya jana na kina operate katika generation ya jana, yani generation ya hawa ya kina Kikwete, ya kina Anna Makinda, ya kina Pius Msekwa, ya kina sijui Salim Ahmed Salim, ndio ina operate katika hiyo mode. Hiki Chama cha Mapinduzi hiki haki operate katika mode ya generation ya leo ambao ni vijana wengi na katika generation ya kesho. Sasa hivi vyama vingine vya siasa Tanzania vimekuwa kama vimeingia katika huo mtego na wenyewe havijiweki katika position ya havijitangazi katika generation ya leo na ya kesho. Nasema hivyo, angalieni viongozi wa hivi vyama vyote vya upinzani vya siasa Tanzania, viangalieni tu kwanza structure yake na hao waliokuwepo katika madaraka na wanaofanya maamuzi, ndio wana mabaraza, baraza la vijana ambalo halina sauti yoyote ndani ya chama, si ACT, si Chadema, si Chauma. We imagine hivi, angalieni hivi life expectancy ya Mtanzania nafikiri ni miaka 65 sijui. Sasa inawezekana vipi mnafanyiwa maamuzi vijana wengi wa miaka 20 mpaka 30 na watu ambao wana miaka 65 wanawatengenezeni vitu ambavyo ulikuwa unaviulizia manifestos. Vijana wa leo na vijana wengi wa miaka 14 sijui na 15 wanatengenezewa manifesto na Kikwete, wanachaguliwa kiongozi na Kikwete mwenye umri zaidi unakwenda miaka 80. Angalieni CCM, angalieni Chadema, angalieni ACT, angalieni hivi vyama vingine vyote. Tukirudi nyuma hapa Marekani, Obama amemalizana na politics, amemkuta Kikwete, amemkuta yule rafiki yetu wa Uganda yule Museveni, amemkuta Ruto na ameondoka. He has nothing else to do na Democrat. He has nothing else to do na politics za Marekani. Anakwenda tu kusaidia kidogo tu, but hafanyi maamuzi yoyote. Sasa sisi wa Tanzania na wa Afrika ndio tatizo letu hili. We have the biggest, yani mimi niite ni epidemic. Haya mambo eti baraza la wazee, wakati ulivyokuwa kijana ulishindwa kututatulia matatizo ya maji, matatizo ya elimu bora, matatizo ya ajira, utakuja kutuambia nini katika age? Utakuja kutuambia nini? Utatuletea solution gani? Ndio kwa maana Watu hawanielewi nikisema hivi, mwaka 1984 na 85, sijui 85, alizaliwa mtu anaitwa Mike Zuckerberg. Leo hii is the one of the most powerful person, ana pesa kushinda serikali ya Tanzania iliyopata uhuru 1961. How is that possible? Sisi eh? Tujaribu kujiexamine kwamba matatizo mengi tunayoyatengeneza tunafikiria kwamba mtu akizeeka katika Afrika, katika jamii, katika tamaduni zetu, kwamba hawa watu hawa ndio wa kuwasikiliza, wa kuwaheshimu kweli kweli, hawa ndio watatuletea mabadiliko. Wakati tuna brain drain vijana wenye umri wa miaka 15 na umri wa miaka 30, tukitegemea hawa wazee tu watatuletea matatizo, watatutatulia matatizo. Kumbe wao ndio wanatutengenezea nini? Matatizo. Ndio kwa maana tunakesha kwenye maklabu hasa hayo, kwa sababu ya watu ambao wamefanya e-politics ni sehemu ya ajira kwao wao na familia zao na marafiki zao.